Bismillah walhamdulillah Muhammadun Rasulullah, la quwwata illa billah. Bismillah ala dini wa nafsi, bismillah ala ahli wa mali, bismillah ala kulli shay'in a'tanihi rabbi, bismillah khairil asma, bismillah rabbil ardi was sama, bismillah alladhi la yadurru ma'a ismihi da, bismillah iftatahtu wa billahi ikhtatahtu. Lakini leo sisi tumekuwa hata tukinyanyua mikono kuelekeza mbinguni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ikifika kwenye hii floor ya kwanza, walillahi alhamdu, hata hapa haifiki wakati mwingine, kwa sababu tunakuwa tunachanganya changanya mambo tunayachanganya changanya, na kuchanganya changanya mambo si saumu tu peke yake, hata swala, ibada zote unatakiwa uzifanye kwa ikhlas, kisha usizichanganye na mambo mengine. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atii'u Allah, mtiini Allah. Kumtii Allah maana yake ni kufuata amri zake na kuacha makatazo yake. Wa atii'u rasul, na mumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tubtilu a'malakum, wala msiziharibu amali zenu. Al-Imamu Aba Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari rahimahullah anasema hapa kinachokusudiwa ni mambo ya namna nne: al-kufru washirku wanifaqu walmaasi. Ukafiri, unafiki, ushirikina na maasi, ndio msichanganye na ibada zenu. Ukifanya ibada basi iwe imetakata, itakate kabisa kama kanzu nyeupe. Kwa hiyo ibada nazo zinatakiwa kuchungwa, watukufu wa Islamu, ili zitupe faida huko tunakokwenda akhera. Zilindwe ibada. Kama hivi watu wanafunga mwezi mtukufu Ramadhani, wanasoma Qur'ani, wanamsabihi Allah, wanafanya dhikri, wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafanya kila khairat ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanatoa zaka, wanatoa sadaka, wanafanya kila khair. Lakini mwisho wa siku, siku ya Kiyama, wengine wanatoka zero, wanatoka na sifuri tu. Kwa nini? Ni kama vile Mtume alivyowaita masahaba akawauliza, atadruna man almuflis, hivi mnamjua ni nani aliyefilisika? Masahaba wakasema, almuflisu fina man la dirhama lahu wala dinar wala mataa. Muflis kwetu sisi ni yule mtu ambaye hana pesa, hana starehe yoyote, zamani alimiliki, sasa kaishiwa. Huyo ndo tunamjua sisi kuwa yeye ni muflis. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal muflisa min ummati, hakika ya muflis katika ummati wangu, man yati yawma alqiyamati, ni yule atakayekuja siku ya Kiyama, bisalatin wa siyamin wa zaka, anakuja kaswali sana, kafunga sana na katoa sana zaka. Wayati waqad shatama hadha, anakuja akishamtukana bwana huyu, wakadhafa hadha, akishamfedhehesha huyu, wadaraba hadha, akishampiga huyu. Fahadha min hasanatihi, basi huyu aliyemfedhehesha zinachukuliwa katika thawabu zake, anagaiwa yule. Wa hadha min hasanatihi, Wanaompiga zinachukuliwa thawabu zake, anapewa, anagaiwa. Fa idha faniyat hasanatuhu, zikishamalizika thawabu zake hugaiwa wale aliowatendea makosa. Ukhidha min khatayahum faturihat alayhi, yanachukuliwa makosa yake, makosa yao wale, anatupiwa yeye. Thumma turiha fi nnar, kisha anatupwa motoni mara moja. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu atulinde sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Huyo ndio muflis watukufu wa Islamu, kafanya khairati nyingi, kafanya mambo mengi mazuri mazuri hapa duniani, lakini siku ya Kiyama anatoka zero na thawabu zake zote anafilisiwa, wanapewa wale aliowakera. Mabwana, kuna dhambun baina al-abdi wal-abdi na kuna dhambun baina al-abdi wa rabbihi. Kuna dhambi kati ya mja na mja na kuna dhambi kati ya mja na Mola wake. Basi afadhali dhambi ya kati yako wewe na Mola wako kuliko dhambi ya kati yako wewe na mja mwenzio. Ni balaa kubwa sana. Ogopa sana kuwafanyia watu mabaya. Ibada zako zote unaweza kufilisiwa. Usiwatendee watu mabaya. Dhambi kati yako wewe na Mola wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye kashajisifu katika Taurati, Zaburi, Injili, Qur'an, kajisifu Mwenyezi Mungu. Hasa katika mbao za Taurati anasema wa rahmati sabaqat ghadabi wa afwi sabaqa adhabi man laqiyani minkum wa lam yushrik bi shay'an adkhaltuhu aljanna. Wa rahmati sabaqat ghadabi, huruma yangu imeshinda ghadhabu zangu. Yaani Mungu anahurumia viumbe wake zaidi kuliko kuwakasirikia. Wa afwi sabaqa adhabi, na msamaha wangu umeshinda kuadhibu kwangu. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe viumbe vyake kuliko kuwakasirikia, kuliko kuadhibu. Man laqiyani minkum, atakayekutana na mimi miongoni mwenu, walam yushrik bi shay'an, hali ya kuwa hakunishirikisha na chochote, adkhaltuhu aljanna, nitamuingiza peponi mtu. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Watukufu wa Islamu, unaona kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, anaweza kutusamehe dunia nzima, hapungui chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata akituadhibu dunia nzima hazidi chochote. Subhanallah, yeye ni mkamilifu, kakamilika Mwenyezi Mungu. Subhanallah, tuseme subhanallah. Akituadhibu sisi hakuna kinachoongezeka kwake, wala akitusamehe sisi hakuna kinachopungua kwake. Tunatakiwa tumbembeleze tu atusamehe. Unatakiwa umbembeleze, sio kama wanavyosema Wamakonde eti chitwadi apembejeka, yaani Mungu abembelezeke. Waongo Makonde, hatari sana. Mungu anabembelezeka bwana. Chitwadi wale watu wa Msumbiji, Makonde wa Msumbiji, hawa wa Mtwara na Lindi hawa Baraka wanasema Mungu akapembejeka, yaani Mungu abembelezeki, ndio hiyo. Lakini wale wa kule Msumbiji, yani hata Sayyiduna Israeli wanamuita Chitwadi hivyo hivyo, Chitwadi apembejeka, yani Mungu abembelezeki. Hata Sayyiduna Israeli abembelezeki eti. Mungu anabembelezeka shekhe. Wewe uamke kweli saa 8 za usiku, saa 9, umwite Mwenyezi Mungu kwa majina yake 99 yale yaliyotajwa ndani ya Qur'an, kisha umwambie mahitaji yako, umuombe msamaha. Maana Mungu anateremka mabwana.
Kama alivyotuhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rabbuna yanzilu kullu lailati, Mola wetu anateremka kila siku usiku, kila siku, kila siku yeye kwa Mungu. Allah anateremka kutoka katika arshi yake ila samai dunia, mpaka katika hii mbingu ya karibu na sisi. Na akifika hapo anauliza maswali matatu, anatuuliza sisi, lakini wengine ndio wanakoroma, tena wengine wanakoroma vibaya, kakumbatia zigo si halali yake, anakoroma zigo si halali yake, analikumbatia hivyo. Hapo ukifishwa utakwenda kusema huyo nani nani unamkumbatia? Subhanallah, tuseme subhanallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huwa anateremka mpaka katika mbingu hii ya karibu na sisi, mbingu ya dunia hii, alafu anauliza maswali, anasema hal min da'in fa astajiba lahu, je, yuko anayeniita nimuitike? Swali la kwanza. Swali la pili, wa hal min sa'ilin fa u'tiyahu, yuko anayeniomba mahitaji yake nimkidhie, nimpatie mara moja? Maana yeye ndio Malikul Mulk, mfalme wa wafalme. Anauliza swali la tatu, wa hal min mustaghfirin fa aghfira lahu, yuko anayenitaka msamaha nimsamehe? Lakini wapi shekhe, watu wanakoroma tu shekhe, tena wengine ndio wanakoroma vibaya kama tulivyosema mwanzo. Basi afadhali huyo aliyekumbatia zigo si halali yake, basi huyo ana afadhali. Kuna mwingine ndo kishajigeuza maumbile kabisa. Mungu anauliza maswali huko, yeye kashageuka paka nyau nyau. Nini sasa wewe Muislamu mzima? Yaani wanga, nakusudia wanga. Hii si balaa hii. Muislamu mzima tena ushageuka paka usiku, unawakera wenzio, watu wanataka kupumzika, wewe unawakera. Wengine wanafanya ibada zao, unawavuruga kichwa. Wanga mmesikia? Nadhani itakuwa wamesikia, maana wako mbali kidogo. Hapa msikitini hakuna hata mmoja. Tena walipokuwa na balaa wale, hata mwezi wa Ramadhani wanaroga tu. Mwezi wa Ramadhani si unajua wanafungwa mashaitani wa kijini tu, wa sulsilati shayatin, wanapigwa minyororo mashaitani wa kijini shekhe. Lakini mashaitani wa kibinadamu hata wafungwi wapo. Basi ukimwona mtu anamuasi Mungu ndani ya Ramadhani, ujue huyo ni shaitani wa kibinadamu. Na ukitaka kuwajua wako wanawake na wanaume. Labda mtu alikuwa haswali siku za nyuma, sasa imeingia Ramadhani, kwa heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anaamua kwenda kuswali, basi utaona wanamvunja nguvu. Tutaswali wengi mwaka huu, mwaka huu tutaswali wengi. Yani anamrudisha nyuma asiende msikitini. Uko peponi tutakwenda wengi. Yani maana yake hata ukiswali uende peponi. Angalia walivyokuwa washenzi. Au mashaitani wa kike, labda ulikuwa unajumuika nao siku za nyuma, sasa wakikuona ushakuwa mcha Mungu tena ndo anaanza kusema na si mkatuombee. Sasa usiombe wewe mwenyewe, unataka kuombewa tu. Huko mnakokwenda na sie mkatuombee, msitusahau. Yaani manake anamvunja nguvu tu asiende kuswali. Hawa ni mashayatini wa kibinadamu, kwa sababu Mungu alipotuambia katika ile sura ya 114 ile akasema, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wannas, min aljinnati wannas, ndio mahalu shahidi. Yani hawa mashaitani hawa wamegawanyika katika mafungu mawili, min aljinnati wannas, katika majini wapo na katika watu pia wapo mashaitani.
Kwa hivyo watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa huruma, lakini tunatakiwa turudi kwake kikweli kweli, na hiyo toba ina shurut au arkan, ina masharti au ina nguzo zake. Toba ukitubia kikweli kweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokea toba. Sheikh kaeleza Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufafanulia akasema, inna Allaha la yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layl wa yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar. Hakika ya Mwenyezi Mungu hukunjua mkono wake wa rehema kupokea toba za waliokosea usiku, yani anakunjua mchana ili kupokea toba za waliokosea makosa yao wakati wa usiku. Wa yabsutu yadahu bil-laili, na anakunjua mkono wake pia usiku, liyatuba musii'u nahar, ili kupokea toba za waliokosea wakati wa mchana. Kwa hivyo 24 hours Allah subhanahu wa ta'ala anapokea toba. Yani ukikosea usiku, omba msamaha, Allah subhanahu wa ta'ala atakupokea. Ukikosea mchana, omba msamaha, Allah subhanahu wa ta'ala atakupokea. Hasinzii wala hafi wala halali, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. 24 hours kila siku Allah subhanahu wa ta'ala anapokea toba za waja wake. Mungu ni laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Tuseme subhanallah. Laisa kamithlihi shay'un, hafanani na yeyote wala chochote katika viumbe. Wa huwa as-sami'ul basir, lakini anasikia na anaona kila kitu. Alafu ana huruma kubwa. Tena Mtume akamsifu Mwenyezi Mungu akasema, Allahu arhamu liibadihi min rahmati alwalidati liwaladiha. Mwenyezi Mungu ana huruma kwa waja wake kuliko huruma ya mwanamke kwa mwanawe anayemnyonyesha. Maana mwanamke ana huruma kweli kweli kwa mwanawe, shekhe. Yuko tayari mwanawe akiwa ana njaa ende akajiuze yeye mwenyewe apate riziki ampe mwanawe. Wanauza wakati mwingine. Hatari sana. Sometimes kaachika au mumewe kafa, kaachiwa watoto wanne watano mayatima, na yeye kazi hana, biashara hana, na desturi ya makabila ya humu mwetu Pwani, bwana akiwa na mali basi ndugu zake wanakuja kukomba zile mali, alafu mke wanamwachia watoto, atajijua yani. Na yeye hana biashara, hana chochote, ndugu wanakuja kukomba mali bila huruma. Sasa mwanamke hana biashara, hana kazi, hana chochote cha kumsaidia, kumbe afanyeje? Utamsikia kinachomfaa mtu chake. Basi ndo hicho sasa mama, Inna lillahi, msiba mkubwa ucho. Eti kinachomfaa mtu chake jamani. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, ndio hivyo tunatakiwa tumbembeleze sana Mwenyezi Mungu. Tuna makosa mengi sisi, hasa sisi watu wa mwisho wa dunia. Sisi tukiwa wacha Mungu tutafufuliwa pamoja na maswahaba wa Mtume Muhammad. Sisi watu wa mwisho wa dunia tutakuwa vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad kwa sababu tumemkubali bila kumuona. Lakini tukiwa maasi pia adhabu yetu itakuwa kali zaidi. Kwa sababu si kila kitu tunacho ushahidi. Yani tuna Qur'ani, tuna sunna za Mtume, tuna yani history ya watu wa zamani waliopita, vitabu vyao tunavyo. Sisi tumekamilishiwa dini, ummati Muhammad. Hasa sisi ummati Muhammad wa mwisho wa dunia.
Tukifanya maskhara tunaangamia sisi. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tunatakiwa sisi Waislamu wa mwisho wa dunia tutubu kikweli kweli. Kulikuwa watu bwana, zamani kulikuwa watu, sisi vijitu tu, lakini vijitu vidogo vidogo vinakuwa jeuri. Zama za Nabiullahi Suleiman, yule sisimizi tu ukubwa wake kama mbwa mwitu. Sheikh, hebu leta fikra hilo jitu likoje ikiwa sisimizi tu kama mbwa mwitu, na wao wanamuona kama sisi tunavyoona wao kwetu. Ina maana mijitu kama ghorofa, Sheikh, mikubwa mijitu. Yaani kama atakuja mmoja hapa anione mimi hapa alafu nimwambie mimi ninao wajukuu, yaani atacheka kweli kweli, kitoto hiki kina wajukuu. Yaani maana yake hata urefu wa kidole hujafika, kidole chake tu ukubwa wake hujafika. Mijitu mikubwa ilikuwa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwavua wale roho zao akawarusha juu, alafu akawaangusha wakalala kahashimi almuhtadhir, walilazwa wale kama magogo ya mitende yaliyong'olewa, yakarushwa juu alafu yakatupwa chini yakabwagwa. Allahu akbar! Watu wa zamani, sheikh, wa zamani wakubwa sana, sisimizi wao ukubwa wake kama mbwa mwitu shekhe, sisimizi tu wewe ukiliona kijasho kinakutoka. Watukufu wa Islamu, tumesema tutubu kwa Mwenyezi Mungu kwa kutumia shuruti zake zile au arkanu tauba, zile nguzo za toba ziko nne. Utlub mataban bin nadamati muqlia wa bi'azmi tarki dhanbi fima istaqbala wa bara'atin min kulli haqqin li adami falihadhihi al-arkanu far'u wa kamila. Hizi ni nguzo nne za toba. Kwanza, toba unatakiwa uitafute kwa kuacha madhambi. Nguzo ya kwanza ya toba ni kuacha madhambi. Pili, wa antandam, ujute kwa nini ulikuwa unamuasi Mwenyezi Mungu. Tatu, wa an yakuna laka azman akidan alla tarjia ilaiha abada, utie nia madhubuti kwamba hutorudia tena mpaka unaingizwa kaburini mwako. Na nguzo ya nne, wa an takuna bari'an min kulli haqqin liadami, uwe mbali na haki za watu. Mabwana, huququ nnas, haki za watu, usiwadhulumu, usiwavunjie heshima zao. Maana watu ukitaja dhulma wanajua dhulma ni mapesa peke yake, hasha wakalla. Wewe ushaambiwa Shekhe Zailai ndo shekhe wetu wa wilaya ya Temeke, lazima ukubali, umpe heshima yake. Hawezi kuchaguliwa tu mtu kienyeji shekhe, vimeangaliwa vigezo kwanza. Basi wewe ukisikia Shekhe Mgaza khalifa wa Qadiria, basi umpe heshima yake. Kila mtu apewe heshima yake. A'ti kulla dhi haqqin haqqahu, mpe kila mwenye haki haki yake. Almarhum Sheikh Hemed bin Jumaa bin Hemed rahimahullah aliwahi kusema, mtoto mdogo ampe heshima mtu mkubwa, kwa sababu mtu mkubwa katika akaunti yake ya thawabu ana thawabu nyingi, na mkubwa ampe heshima mdogo, kwa sababu mdogo kwenye akaunti yake ya dhambi hakuna kitu, yani hana dhambi. Unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia. Yaani wewe ukiwa mkubwa umpe heshima mdogo kwa sababu hajachuma madhambi mengi, Na wewe mdogo umpe heshima mtu mkubwa, kwa sababu kwenye akaunti yake ya thawabu kumejaa. Basi tukipeana heshima na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuhurumia, atatusamehe, atatuingiza peponi. Mwenyezi Mungu atuingize peponi inshallah. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, huququn nas, tuangalie sana haki za watu. Hata kuwahadithia watu vitu ulivyovisikia tu bila uhakika, acha, hasa vinavyotaalaki na heshima za watu. Usivunje heshima za watu. Wewe kila kafa bil mar'i athiman au kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a, inatosha mtu kuwa keshachuma dhambi kwa kuhadithia tu kila alilolisikia. Basi wewe utakuwa mwehu. Basi wewe kila unalolisikia unahadithia tu, mwehu utakuwa. Lazima upime mambo. Luqman alimuhusia mwanawe. Tunamalizia watukufu wa Islamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, si mnajua watu wamechoka sana na darasa zinakuwa nyingi. Tunamalizia kwa kusema Sayyidina Luqman al-Hakim alisema mambo manne. Alikuwa anamuhusia mwanawe akamwambia, idha kunta fi salati fahfadh qalbaka, ukiwa katika swala linda moyo wako, usiwe na fikra nje ya ibada, nje ya ibada ya Mwenyezi Mungu. Fahfadh qalbaka, linda moyo wako, chunga moyo wako. Wa idha kunta fi majalisi nnas, na ukiwa katika vikazi vya watu, vikao vya watu, fahfadh lisanaka, linda ulimi wako, usije ukaropoka kitu kikamkera mtu, au usije ukaropoka kitu kikakuzushia balaa. Maana idha raaita shay'an wa lam takul shay'an lam tusibka shay'an, ukiona neno usiposema neno halikukuti neno. Lakini ukiwa mwepesi tharthar, mwepesi wa kuropoka, yatakukuta shekhe. Basi ukiwa katika vikao vya watu, umekaa na watu, kun sakitan, kuwa ni mwenye kunyamaza mara nyingi. Ikibidi kusema wakuamrisha wao wenyewe au wakuulize kitu wajibu, lakini usio mwepesi wa kusema kwenye kundi la watu. Kuna wengine wataalamu zaidi, utajitia aibu bure. Unaweza kuropoka kitu watu wakajua, ah, jamaa kumbe mjinga. Unaona, mafika yadhharu ala fika, ulichokificha moyoni kitajitokeza mdomoni tu. Unaweza kuropoka kitu watu wakajua, ah, jamaa kumbe jinga hilo. Alafu akamwambia jambo la tatu, akamwambia wa idha kunta ala at-ta'am, idha kunta ala at-ta'am, ukiwa kwenye chakula, fahfadh ma'idatak, linda tumbo lako, usishindilie sana yani, maana hatujafika peponi bado. Kula tu kiasi cha kuhifadhi nguvu kwa ajili ya ibada basi, lakini sio unashindilia mpaka unaanza kusema bana, nimekula mpaka nashindwa kupumua. Kwa nini ulilazimishwa? Kula kiasi tu shekhe. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man kathura akluhu kathura sharbuhu, mwenye kula sana atakunywa sana maji. Wa man kathura sharbuhu kathura damu, na mwenye kunywa maji mengi atakuwa na damu nyingi mwilini. Wa man kathura damuhu kathura naumuhu, na mwenye damu nyingi atakuwa na usingizi mwingi. Wa man kathura naumuhu qasa qalbu, na mwenye usingizi mwingi moyo wake utakuwa mzito kuamka kuabudu. Wa man qasa qalbuhu fannaru aula bihi, na mwenye moyo mgumu wa ibada motoni ndo kuna mfaa. Waliyadhu billah. Kula tu kwa ajili ya kuhifadhi nguvu za ibada, usile kama tushafika peponi.
Peponi ndio watu watafaidi vyakula na vinywaji, na watawafaidi wake zao watakaoozeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Peponi kuna wanawake wanaitwa hurun ain. Mwenyezi Mungu akatuozeshe mahurun ain.
Amin.
Na hata hao wa kidunia watabadilishwa, watakuwa wanaitwa furushi marfua, wanawake watukufu hawa wa kidunia wale waliomcha Mwenyezi Mungu watakuwa wazuri kama mahurul ain au kuliko, watageuka mabikira hawa. Lakini kama wakimcha Mwenyezi Mungu, sio kazi fitina, tuna majungu, hapana. Mwenyezi Mungu atujalie tukapate hurul ain.
Amin.
Hawa wanawake azwaju mutahhara, wanawake waliotaharika, shekhe, hawana uchafu wa kila aina. Kwanza hawaendi kujisaidia hao, sio nazungumza na mkeo, hamu haijaisha ya maongezi, mume wangu subiri kwanza nikajisaidie. Peponi hakuna kujisaidia, hakuna kujisaidia mtu. Peponi ukiumwa na haja unatokwa na jasho. Tone moja la jasho la mtu wa peponi likidondoka duniani, dunia nzima itanukia manukato mazuri. Tone moja la jasho la mtu wa peponi. Peponi kuzuri mabwana. Ndio maana Mungu hawezi kuachia peponi wanga. Wanga hawaingii peponi. Labda ngamia apenye kwenye tundu la sindano, tundu la sindano. Na jambo la nne na la mwisho, Luqman alimuhusia mwanawe akamwambia, wa idha kunta fi buyuti nnas fahfadh basaraka, na ukiwa kwenye majumba ya watu linda jicho lako. Watu wengine wabaya bwana, ukiwakaribisha nyumbani kwako wanapepesa macho huku na huku. Kuna watoto wako, kuna wajukuu, kuna wake zako. Mtu aliojaliwa wake wawili watatu au wanne, hata kama umejaliwa mke mmoja hivyo hivyo kama Mkristo, lakini mkeo yuko huko. Maana Wakristo hao si ndio wanasema wana mke mmoja tu. Sasa mke anakuwa mmoja, mke hawi mmoja, takiwa ujitahidi. Hata ukikasirika stahimili, wake kuanzia wawili. Umeng'ang'ania mke mmoja tu, basi hata hiki tukisema ataenda kumwambia mkewe, kaja yule Sheikh Manyowe, yule Sheikh Manyowe Rufiji yule anasema tuoe wake wengine eti. Basi unaenda kunigombanisha sasa na mkeo, nikija hata chai sipati. Hatari hiyo. Haki yako wewe mzee, haki yako wewe mwenyewe ukitaka, walillahi alhamdu. Kama lakini pia kuna shuruti, uweze kumiliki hao wake wawili, ujue wanalala wapi, wanakula nini, wakiumwa watatibiwaje, na uwatendee haki sawa, na uwe mzima, una afya nzuri. Sio afya mgogoro, unatafuta wake wawili, utasaidiwa. Watu wabaya. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, ndio hivyo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kuyatenda yale anayoyapenda na kuyaridhia, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma za Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha